Hadi ifikie asilimia 15 ili kuwapa Wakenya wote huduma bora kwa gharama ya chini.
Na Gachagua amesema haya akiwa katika mahafali ya chuo cha utabibu cha Outspan kaunti ya Nyeri.
Katika mahafali ya chuo cha utabibu cha Outspan mjini Nyeri, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameahidi kuwa serikali inaendelea kuboresha sekta ya afya nchini.
Our administration has prioritized investment in health. Progressively, will strive to increase the national annual budget allocation to 15% as per the Abuja Declaration by the African Union member states.
Rigathi akisema kuwa wanaendelea kuboresha bima ya NHIF.
We are clear, the president is clear, that we must sort out the universal health coverage so that our people are healthy and we stop these wicked harambees to raise money to pay hospitals.
I want to call upon the residents of Nyeri County and all Kenyans listening to me today that let us get registered, because that is the only avenue that we have so far that we are going to ensure that everyone gets access to quality healthcare.
Kadhalika, serikali itahusisha mashirika ya kibinafsi katika sekta ya afya ili kuhakikisha huduma za matibabu zinawafikia wananchi wote kwa bei nafuu.
Currently, as of November 2022, we have 1,373 students enrolled in various courses offered, and today 356 students are graduating.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.